Kwa niaba ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana alikuja waziri kuja kufungua na mimi niko hapa. Lakini vile vile sisi kama wizara ambayo tunasimamia sera na utekelezaji wa mambo muhimu ya sanaa nchini Tanzania, tutaendelea kushirikiana na chuo hichi na katibu mtendaji wa chuo hichi kuhakikisha kwamba tamasha hili linakuwa endelevu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunakuza sanaa. Katibu mtendaji, nafahamu kwamba tamasha hili limejumuisha maonyesho ya sanaa za jukwani, sanaa za ufundi, na nimepata fursa ya kutembelea baadhi ya mabanda ambayo yako mahali hapa. Niseme kwamba nimefaidika sana kwa sanaa mbalimbali za ufundi ambazo zimeonyeshwa, lakini hili kuna warsha mbalimbali ambazo zimetolewa, lakini kuna huduma mbalimbali za kijamii ambazo nazo kwa namna moja au nyingine zimechangia sana kufanya tamasha hili liwe la kipekee na liwe na mvuto wa namna yake. Na tamasha hili si tu kwamba lina mvuto wa namna yake kwa nchi yetu ya Tanzania peke yake, hapana. Hili ni tamasha la kimataifa, na ndio maana kuna nchi mbalimbali ambazo zimeweza kupata fursa ya kuweza kushiriki. Na mimi nasema kwamba hakika yako mengi sana mazuri ambayo washiriki wa tamasha hili wamejifunza. Hivyo nitumie nafasi hii kuwaomba wote ambao wameshiriki tamasha hili waendelee kutumia ujuzi, stadi, uzoefu mliopata katika kuchochea maendeleo, lakini vile vile kuendelea kutangaza fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye nchi yetu, fursa mbalimbali na vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo tunavyo katika nchi yetu. Hakika tamasha hili lina hadhi yake ya kitaifa na kimataifa. Ushiriki wa vikundi kutoka nchi mbalimbali za duniani inaonyesha namna gani ambavyo Tanzania tuna mahusiano mazuri sana ya kidiplomasia pamoja na nchi zingine, lakini vile vile unasaidia sana katika kukuza na kuongeza ujuzi na uzoefu kwa wasanii wetu wa ndani. Lakini natambua kwamba nitakuwa mchache sana wa fadhila endapo sitatambua baadhi ya wadau ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki katika kufanikisha tamasha hili. Nitambue uwepo wa benki ya CRDB na niwashukuru sana. Nitambue mchango wa Embassy of Federal Republic of Germany na washukuru sana. Bagamoyo Friendship Society, TBC, Daily News, Habari Leo, Times na vikundi mbalimbali ambavyo vimeweza kugharamia kuweza kufanikisha tamasha letu. Aidha, nitoe wito kwa wadau wengine waendelee kujitolea katika kuhakikisha kwamba tamasha hili linakuwa ni tamasha endelevu, kwa sababu ni tamasha ambalo ni muhimu sana kwa ustawi wa sanaa katika nchi yetu ya Tanzania. Katibu Mkuu Mtendaji, nikushukuru sana wewe, kamati yako, wasanii pamoja na wananchi mbalimbali wa maeneo haya ya Bagamoyo kwa ujumla, kwanza kwa kuweza kutukarimu na kukarimu wageni wote ambao ya Tanzania. Napenda kumaliza hotuba yangu kwa kusema kwamba ninashukuru sana kwa kunipa heshima hii ya kuweza kushiriki nanyi siku ya leo, na sasa naomba nitumie fursa hii kutangaza rasmi kwamba tamasha la 37 la sanaa na utamaduni Bagamoyo limefungwa rasmi.